What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Mumias East. Watu wa Mumias East tumewatembelea huku. We started a beautiful journey here, a journey of building a total of 11 bedsitters. We started with phase 1, then we'll be going to phase 2. It has been one of the best sites. Tumeanza kujenga leo, by the way. But we started, tulianza na mambo ya kisima, tukachimba kisima, tukafanya site house, na site house yetu hata before iishe NCA wakakuja wakatangaza, unaona wameandika hapo site closed. But I think this was we need to start advising our young men. Ukipata kazi si ati unaanza kuitumia kuharass watu, because it's very wrong legally, kwa sababu unafunga aje site haijaanza, at there is no approval, and we had even done approval na wenyewe walikuwa wameshapeana nini na nyumba hata haijaanza. It was just that juu kazi haikuwa imeanza, kazi ndio nimeanza leo. I was with the plan in my car, na hiyo siku nilikuwa nimeenda Kitale, so wakanipigia simu, my people were here, walikuwa wanatengeneza hii site house na walikuwa pia wanatengeneza choo. And I think in Kenyan market or in our country, mtu akijenga semi permanent, ujenge nyumba ya mabati, hauhitaji kwenda approval NCA, but waliambiwa tu tunataka kuanza hii beautiful journey of building some bed sitters here, na ndio sasa sisi tutishike tupeane ile kitu wanaita chai, wakatufanyia hivi. This was very unfortunate to our client. Anaweza fikiria nilitumia Isaac pesa na hakufanya approval, yet we had the approval. So ndio tumefuatilia, but sasa washaandika, nothing you can do, but there is nothing to worry about. It's just advising our young men with that beautiful profession that you have, if you get a chance, please do not harass your people. Vitu zingine mimi hii niliona kama harassment, kwa sababu kama approval imefanyika, county tumemalizana nao, kila kitu imemalizana nao na tuko na evidence. It's only that kazi haikuwa imeanza. Sasa wakikuja na sijawacha kwa site, that is when they can ask me, waniulize mbona mnatembea nayo na inafaa ikuwe kwa site, tukikuja kuinspect tuione. But for this case nyumba haikuwa imeanza na walls ndio hizi ndio tunaanza. If you can see, tumeanza hii foundation leo. Tumeanza leo. It's an amazing journey that we know at the end of the day our client will benefit, though she's away, but we are trying to ensure tumeanza kazi na tunahakikisha. Unaona leo tuko na watu wengi. We have a good team here. Hii ni ile team imekuwa Kiminini ikifanya plastering. They are here to ensure that we also find our bed sitters here. So tutakuwa na bed sitters this side and this side, but we have started with this side. Sawa sawa. So it is a beautiful journey that I would like to walk with most of you. Kuna ule mtu anapata pesa kidogo anafikiria kuinvest, anashindwa sasa nitainvest kwa nini, mambo ya mjengo inakaa aje? Now these are bed sitters just resembling these ones, but sasa hizi unajua yetu lazima tuna hata client mali yako lazima ajue you will have to pocket kidogo, kwa sababu we have to build a house yenye tunajua itakuwa long lasting. Huwezi jenga na mawe tena uanze kuexpect that unaweza iangusha in the near future kama mtu amejenga na bricks. So we have to build something that is amazing. Na si ya juu, ni our normal houses, bedsitter tu za kawaida zile za chini, si ghorofa. Hata NCA sijui why, but I went there in the offices and I was told that whoever came is just a young man mwenye amepata kazi juzi, so bado ako na ego, but we respect that. We also thank him to enlightening us. It's a lesson to if you are out there and you are planning to build, lazima uanze kuexpect such things. But I think also as a country we need to start thinking on these things to do with approvals, because people in Nairobi are suffering. Unajua sisi huku Western, sisi tunajenga bila hizo approval, or even if we approve, you will find like if someone is building a 3-bedroom house, the cost of approval is coming to 12,000.
Lakini watu wa Nairobi, Kiambu, nasikianga tu nyumba inachezea ma 150, 200,000. I think that is also one way of discouraging people owning homes, kwa sababu mnasikia aje watu wakiwa wanalala kwa mabati ati hiyo baridi ya usiku inawapiga, ati wakianza kujenga permanent, mtu anajenga nyumba yake ya 3 bedroom, ushafika hapo na gari, you want to harass them. And even our officers who are employed to do such work, they sijui humanity huwa wanapeleka wapi. Sometimes you can talk to someone ujue ni kwa nini hajafanya hivyo. Some of them hata wajuangi wanapaswa wafanye hiyo approval. Yeah, amepata tu nini pesa kidogo, ana budget na unapata amesahau kubudget the approvals. Sawa sawa. But we are educating people, we are telling them that it is always necessary that we do the approvals so that usianze project yako. Nimekuambia hawa vijana wetu, they can make you cry, lakini we respect them as much as ni harassment kidogo, tunawaheshimu, ni ndugu zetu na tunaelewa pia njaa iko. That aside, so our house is here, is amazing. It's bed sitters that we are building. We are targeting our students around, of course, wale watoto wetu, vijana wetu wa KMTC around here, ili wakuwe pia na makao. Tukitengeneza hivi, client anajua atakuwa anapata hata kama ni 1,000 end month, inakuwa pesa mzuri ama inakuwa kitu kizuri. So the journey of constructing itself is always a beautiful journey that I always ask that at least sisi wote tukue tunapata kukua enlightened. You look at the stones that we are using, ni mawe ya 9 by 9 for stability of your house. It is very essential. Ukiwa unafikiria kujenga, please, your foundation stones, wachana na vitu za 9 by 9. They are always not good for your house because ukijenga na hizi mawe nyumba inakuwa stable. Kwa ground inakuwa stable. Unaona hii ni bed sitter na unaona si ati ni kubwa, it's just nini sizable bed sitters. But you see, I have advised my client, naelewa unaweza tamani to save even 100K, but will it make sense tukijenga nyumba and now NCA, they are coming in, wanakuja kuinspect, wanapata the structure itself it's not good. Lazima tutumie mawe yenye nyumba yako inakuwa stable. Ukitumia mawe 9 by 9 huwa tuna introduce a lot of reinforcement. So 6 by 9 huwa inahitaji reinforcement sana, but for this one it's a nice work going on here. Tunaendelea tu kupambana hivi ili tuone mahali tutakuwa tunafika. We have more stones here, but as I have told you, we are building this face, and also this side we'll be building more. Maybe you are out there, you are thinking of such a project, then it's your opportunity to start learning. What are some of the things that we started with? Mnaona site house ndio hii tumeweka, niwaonyeshe tu hii site house. And then this is a new place. Tukajenga hapa kachoo. Hii choo, this slab, tutakuwa tunajenga choo venye sasa tunaendelea, but I just did this partially so that hawa mafundi wangu wasianze kusumbukana hapa wanaenda wapi. But to help client nikatengeneza tu slab ya kujenga choo so that once we are done with the house, hii tutaamsha mawe haraka haraka na tumwekee mabati. Sawa sawa. So it's one thing that you need to know. Lazima ukuwe na, even when you are going for those approvals, you know the problem, and I have told you that our system is cornered. Approvals requires that public health, they come also on site, waone haya mafundi wa choo zao ziko aje nini, all those things. Sawa sawa, but hii vitu wanamalizianga tuko kwa ofisi. Ukikosa kuenda ndio utajua ulikuwa unafanya dhambi, hata wewe unashinda mtu ameua mtu. They come here, they harass you, wanakuvuruta mashati. But I think one day when we get leaders, mambo itakuwa tofauti. Tuko na kisima hapa, tuliweka kisima yetu hapa, ndio hii hapa. Tuko na pump, but I think my guy will be here to ensure that we connect it kwa tank ndio ikue rahisi. Sitaki waendelee kuchota na hii kamba hapa, nafaa ifunikwe for Maji ikuwe safi hata kama inajenga, but at least ikuwe safi. So this is a beautiful journey that we are on, building bedsitters, one of the beautiful journey that you can also invest in. I will be giving people breakdown. We are still on a journey. Tunamalizana na hii mambo ya kujenga foundation leo, kesho tutakuwa tunafanya backfilling, hiyo siku ingine tufanye slab. Mungu akipenda tuanze kukimbiza nyumba sasa ianze kwenda juu. Alafu tena turudi pande hii, we do the same, tufanye roofing. Mambo ya client wetu ikuwe sawa sawa. For us, and I will insist, for me, if you are working with me, I will do your project right. Ukue usikue. Our client, I was here with her, I think last year, tukaongelea hii project, akaenda kujipanga. Sasa saya anatuma pesa, Isaac nataka mawe, tunaitisha. Na mimi nimewaambia si ati mimi nitakuwekea mawe ya 6 ati jua huko. Nitakuwekea mawe ya 9 venye huwa nasema. Hiyo ni mawe ya 9, 9 by 9. Why? Because using 9 by 9 stones, they help your house to be stable. Nyumba foundation, msingi inakuwa very stable. So if you are building your house, please, you go to order your foundation stones. Please, 9 by 9, no shortcut. Tuachane na hii shortcut yenye unaweza ambiwa juu 9 by 9 utaambiwa slightly expensive, si ndio? Alafu 6 by 9 uambiwe cheap. And I even told my client that, hey, listen, the cost of 9 by 9 is this, the cost of 6 by 9 is this, because we are also getting a problem in this market where you have ordered the foundation stones kama hizi, client akaway imekuja na bei fulani. For example, here wametuletea mawe na 60 bob, si ndio? Na client is easy per feet, that is per feet. Client akikuja anapita anauliza, ukienda kwa hao barabara ni wezi, wachana nao. Wao unapatanga wananyanyasa mtu sana. Hata plumber naona ndio huyo amefika hapa atufanyie hiyo connection. So unapatanga hao wa barabara, mtu mawe kama hii 60, ukienda hapo kwa barabara ni 120. Ndugu zetu huwa mnataka aje? Najua pia nyinyi mnaona maybe hii video, huwa mnataka aje at the end of the day? Is it fair that mnapeleka watu wetu mbio namna hiyo? Haikui, inakuwa haiko fair, kwa sababu kama mimi nimeleta hii na 60 hapa, na hata client akikuja atapata mwingine amwambia anaweza mletea na 50, lakini hiyo itakuwa ya 6 by 9. But for us tunaifanya venye inapaswa ifanyike, sawa sawa. So this is a beautiful journey that has just started today. Tulifanya blinding jana, alafu leo ndio hii safari ya ujenzi imeshaanza, na tunafurahia ama tunashukuru Mungu ametupatia hiyo nguvu kuanza. Also starting is something, even to our client I will tell you congratulations. Kuna wengi hata mtu ako na pesa kwa account but anaogopa kuanza. He or she fears to start, which is always dangerous. And we are advising you, our people, that always be ready to start. Huyu sasa hawezi kuama. Tunataka tujenge hii. Kesho tufanye slab ifanyike by Saturday. Sunday mawe ianze kwenda juu. Kidogo kidogo tutakuwa tunafikiria kurudi tuanze huku. After 2-3 weeks tumemaliza hii project, iko tayari kuwekwa mabati. Alafu afanye finishing. Vijana wakuje waanze kumpatia hapa shilingi yake 1, 2, 3. That spirit of starting. Just start that project that you are thinking about. Usiogope kitu yoyote. Sawa sawa. And for us, we are always available. Mimi si mnaona niko na full team. Nikisema tu nataka hivi, wote wanafuata hiyo na wanakufanyia kazi mzuri. Naona hapo kazi yetu inaendelea. Unaona huyu plumber nimeongelea tu hapa, anafaa kuwa anakuja, ndio huyu ashafika. I want that tank connected. Hii nini isiendelee. Ikiwa hivi kuna udongo unapata hata inaendelea kuingia ndani. That is the spirit that we want. My number is 07 90 93 28 78. 90 93 28 78. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi ndugu zangu nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.
For us, wacha tuendelee kupambana hapa. This foundation venye mnaona hii imeshatoka hivi, tunaongeza mawe ingine mbili. Ni heri mawe iishe client aongeze than tufinyilie kwa udongo, nyumba yake ianze kukunywa maji, baadaye watu waanze kuhama wakisema nyumba ni baridi, nyumba ni baridi. We do this foundation understanding that those who will be staying in are just our brothers, na pia wanahitaji tu mahali mzuri, mahali comfortable pa kuishi, na pia isikuwe hasara kwa client baadaye ati watu wanahama ati nyumba ni baridi. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.